Ile kitu najua nayo huku hakukuagi mjinga. Unaona wewe, haki ya Mungu, kama ni Kariuki aliyomoka, hata wewe unaweza kuomoka, sababu yenyewe Kariuki hajafika pale penye anataka kufikaga, lakini yuko. Hizi ni title zangu, hizi ni title zangu, na mimi nilitoka kwetu nikiwa sina kitu, na kama mimi ninaweza kusema ati hapa ni kwangu, hata wewe amini siku moja utaomoka. Juzi mama yangu mtu mwingine niliuliza, na sasa wewe Kariuki, mama yako alikuwa anakuona ukiwa aje, ukiwa mdogo? Nikamwambia aje, this life is not all about how you are brought up. No. Mkiwa wajiga watano, wewe ndio utakuwa mjiga wa sita. Mkiwa waerevu tano, wewe ndio utakuwa mwerevu wa sita. Sasa kuna depend na penye ulitokezea paweze kutana round your mind, iweze your mind iweze kukua na ile mindset yenye wale watu wenye mnatembea na wao wanakuwa. Nikwambie kitu, hata ukiona huku watu wakienda na mahali sio kumaanisha ni werevu kukuliko, ni vyenye walipata kajia tu, wakapata mtu mwenye can unlock their potential, mtu mwenye can unlock their dream. Wewe ile kitu yenye umekosa ni mtu wa kuunlock your dream. Kama hapa kwetu wale watu wenye wanauzaga, nimewatrain such that ukipoach mtu wetu wa kazi hapa uende naye, huyo mtu atakuwa zaidi, anakuwa ana reason kuliko director. Why? Sababu ya hivi yenye nimemfine tune hapa hapa. Acha nikuambie, kuna kuwa school of life, yeah? School of life skills kusurvive. Na ukitaka uulize wale wenye washawahi kuwa hapa, watakuelezea hizi kazi tunafanyaga ni shule ya maisha. Sasa hata wewe ni vyenye hujapatana na mtu wa kuunlock your potential. Otherwise ukapata mtu wa kuunlock your potential, you'll be the most dangerous, next most dangerous person. Ni vyenye umekosa mtu tu. Hata ukiongea, si ukiongea watu unaona wananyamaza wakusikize, ni vyenye haujawahi pata mtu wa kukuomosha. Otherwise wewe ndio utakuwa the next big thing hapa Nairobi. Bora tu upate mtu wa kuunlock your potential. Wewe ni important sana. Chojo my dear.